Godi, habari yako?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ndio hivyo tena.
Kinyonge sana.
Yaani wametukatili kweli. Unajua bwana, kuna kitu kimoja. Unajua umeona kama Kolo, mfano makolo wale tulivyowapigaga chuma tano.
Saluti kidogo, saluti kwanza.
Ngoja kwanza, hii saluti ina maana gani?
Asikuwa tumekuja kucheza na mapoti leo huku.
Okay, mnawapa heshima yao.
Tunawapa heshima yao.
Tuwapa heshima yao mapoti, lakini mapoti haya kama madunduka yale tuliwapigaga tano raundi ya kwanza unajua. Hawa mapoti tuliwapigaga tano.
Sio bodi unaongea chini chini.
Mapoti
Mapoti tuliwapiga
Sauti haitoki bro.
kwani vipi bwana?
tano sasa unaogopa.
Oa, sikilizeni. Nani? Nyie oa nyie mapoti. Raundi ya kwanza tuliwapiga tano kama Makolo, kama KMC au sio bwana?
Au mapoti ya.
Yaani mapoti nyinyi mapoti tumewapiga chuma tano. Sasa sisi tumekuja huku ujue, sisi tumekuja huku ujue kuwapiga chuma zingine. KMC kala chuma tatu raundi ya pili. Kolo kala chuma mbili raundi ya pili. Mmetuboa ujue, mmekuja kutuonyesha kwenye uwanja ambao sisi tulikuwa tunatamani kucheza. Ila wao ndio wamerukaruka ujue, wamekimbia. Sema baridi, mtaingia kwenye mfumo. Mtaingia tena.
Mtakuja. Hauwezi, hii haikimbiliki.
Au unakimbia Yanga.
Game yetu haikimbiliki.
Yanga nakimbika.
Mimi nimenyong'onyea brother.
Si wananchi ujue.
Mimi
Nataka
wananchi tunaumwa, mechi imeghairishwa.
Imehairishwa
Tumenyong'onyea sana, tulijua tutaburudishwa
kudika. Wametukwaza. Yaani kiufupi, angawa na Yanga tumekuja.
sana.
Wenyewe wanakili wanakwambia yani Yanga walokuja huku ni wengi kuliko hata ile game ya madunduko walokuja kucheza nao.
Makolo bwanji
Makolo, yani makolo hawakuja hata wengi, waliogopa. Sasa leo ndo siku yao ya kupata muamala, manake leo ndo siku ambayo kiingilio unakipata kikubwa. Utapata wapi kiingilio kikubwa kama mechi ya leo?
Pengine Godi, hii inaendelea kuchelewesha katika mbio zenu za kutangaza.
Yaani wanatuchelewesha. Yaani sisi tunataka tushinde mechi zetu, tuwahi kuchukua kombe, tujue paredi lini.
sana. Sisi tunataka plani zetu tunapanga vipi za parade. Unajua gari italetwa
Sisi tunataka paredi.
Gari gani?
safari, nasikia gari sio gari, ndege ya parade.
Ndege ardhini.
Sasa nyewe mna uko juu na kwaje?
Tatembea tu angani.
Mdude umeona unavuka juu.
Kombe hata liweke kwenye helikopta tu, hata kwenye helikopta sisi tutakuwa chini, kwani shida nini?
Linaning'inizwa si fresh.
Yaani kombe liwe kwenye helikopta, sisi tutakuwa chini, kuna na wachezaji na nani fresh yani. Lakini si yani hapa wanachelewa, yani wanacheleweshea kushangilia kombe yani da. Kwani nini? Si yenyewe si kikosi cha kucheza kwenye bahari tunacho, cha kucheza kwenye matope tunacho, tunacho kikosi cha kucheza kwenye ardhi.
Bro, sisi tushacheza kwenye matope kama Kambale.
Wametuzingua.
Sisi tulipiga mpira kule Singida. Wapi Mwanza na Singida.
Singida sisi tumecheza kwenye matope Mwanza huko na Singida.
Kwenye matope aziziki kama Kambale, ananyanyuka anachopu chuma.
Na imepigwa migoli hatari.
Sasa
JKT Tanzania wanajeshi.
Bwana,
Angalia da wachezaji hawapo wa Yanga wanaume.
basi la Yanga hilo likitoka hapa mara baada ya kuahirishwa kwa mchezo huo ambao ulipangwa kupigwa hapa katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo ambao ulikuwa wakutanishe JKT na Dar es Salaam Young Africans. Basi hilo la Yanga taratibu likitoka hapa bila shaka linarudi moja kwa moja hapa Kitani kwa ajili ya kusubiria taratibu ambazo zitatangazwa hapo baadaye kuweza kufahamu mechi hii
haijaisha.
Haijaisha. Yaani sisi kwa sababu tumeshatoka nyumbani, tumekuja kuiangalia Yanga. Tunaenda kwenye mabango ya 7-2 baba.
Tukiona lile 7-2 tunaona game zetu zote.
Sisi tuna game maisha tumeshinda.
zote.
Tunaenda bango liko hapo Tegeta, bango liko fire. Sasa sisi tunaenda na Tegeta ndio karibu kutoka hapa Isambulo.
Brother, tuwai.
Bwana Godi, kabla mjaondoka kwanza hapo kwenye bango.
Tuwai kwenye mabango.
Bwana, utaratibu wa wananchi mmekuwa mkiufanya, tuendelee kusubiria kuona.
Sasa huo twende kwenye mabango pale.
Tukutane kesho, kesho, kesho.
Twende kwenye mabango. Twende kwenye mabango saizi, tukashangilie kwanza mabango yetu, alafu mechi kwa sababu ni kesho tutazungumza story ya mabango kwenye mabango. Twende kwenye mabango.
Bwana, shukrani sana.
Remember the